Mtandao wa X ambao hapo awali ulikuwa ukiitwa Twitter, baada ya kufanya update za polisi zao kwa kuruhusu kupandisha maudhui yasiyo na maadili, baadhi ya taasisi zimepaza sauti zao na kuiomba serikali kuufungia mtandao huo kwa ajili ya kulinda maadili ya Kitanzania.
Wote tumekuwa ni mashahidi na natumaini pia jamii kubwa ya Watanzania ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na hivi punde wiki moja iliyopita ndugu zetu wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama mtandao wa Twitter wamefanya update ya policy yao na kuweka ruhusa ya kupandisha content au maudhui yenye dhamira potofu au maudhui ambayo kwa lugha ya kigeni wanasema adult content, kwa maana ya pornography au video za ngono. Sasa sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania ambao tunadili na vijana na tukiwa tuna matumaini makubwa sana kwamba taifa letu hili linajengwa na vijana wa leo na vijana wa kesho, tukiwa tuna maana ya wadogo zetu na watoto wetu ambao wanakuja. Kubadilishwa kwa sera hii ya Twitter, I mean mtandao wa X, tumeiangalia kwa namna ya tofauti, na leo tumekutana hapa ili kuelezea kwa namna gani tumeguswa na tunaona sio jambo sahihi katika jamii yetu ya Kitanzania.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa taasisi ya Sisi Tanzania Bwana Medot Mashaka Medot wakati akizungumza na waandishi wa habari hii leo. Bwana Medot ameendelea kusema kwa vijana kupata ruhusa kuweza kuangalia video hizo zisizo za kimaadili kunachangia kijana kuharibika kiakili na kuchochea kufanyika kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Ngasa TV, Rami Ramsey.
Habari ndugu zangu wa Tanzania, habari jamii nzima ya vijana. Mbele yenu naitwa Medot Mashaka Medot, mkurugenzi wa taasisi ya Sisi Tanzania, taasisi yenye makao yake makuu jijini Dodoma na ikifanya kazi katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Taasisi yetu ya Sisi Tanzania inafanya vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ikiwa ni kuwa mobilize vijana, kufanya youth mobilization, na ndio maana imekuwa ni taasisi yenye wanachama almost 14,044, tukiwa tumeenea katika mikoa 26, lakini pia ni taasisi inayofuatiliwa na vijana takribani 100,000 na zaidi. Na leo kwa nini tumekutana hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ni kutokana na hili jambo linaloendelea na ambalo sisi kama taasisi tumeona ni jambo ambalo lina vigezo vyote vya kama taasisi kutoka mbele na kukemea kutokana na umomonyofu wa maadili ambayo inaweza ikaenda kusababishwa na jambo hili. Wote tumekuwa ni mashahidi na natumaini pia jamii kubwa ya Watanzania ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Na hivi punde wiki moja iliyopita ndugu zetu wa mtandao wa X ambao zamani ulikuwa ukijulikana kama mtandao wa Twitter wamefanya update ya policy yao na kuweka ruhusa ya kupandisha content au maudhui yenye dhamira potofu au maudhui ambayo kwa lugha ya kigeni wanasema adult content, kwa maana ya pornography au video za ngono. Sasa sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania ambao tunadili na vijana na tukiwa tuna matumaini makubwa sana kwamba taifa letu hili linajengwa na vijana wa leo na vijana wa kesho, tukiwa tuna maana ya wadogo zetu na watoto wetu ambao wanakuja. Kubadilishwa kwa sera hii ya Twitter, I mean mtandao wa X, tumeiangalia kwa namna ya tofauti, na leo tumekutana hapa ili kuelezea kwa namna gani tumeguswa na tunaona sio jambo sahihi katika jamii yetu ya Kitanzania. Tukiangalia takwimu za trending ya addiction ya uangalizi wa video za kingono, tunaona ni kitu ambacho kimewaathiri kwa kiasi kikubwa sana vijana wadogo kuanzia miaka 12 mpaka miaka 22. Na tukiangalia pia trending ya matumizi ya mitandao ya kijamii especially kwa taifa letu la Tanzania, tunaona mwingiliano mkubwa sana wa matumizi ya mitandao ya kijamii unaanzia pia kwa vijana wa kuanzia miaka 12 na kuendelea mpaka vijana wa kuanzia miaka 35 na kuendelea.
Kwa hiyo tukiangalia hii gap ya hapa katikati, tunaona accessibility ya mitandao ya kijamii kwa vijana wadogo na ambao wanakuwa na ambao bado mbongo zao zina lumu ya kuendelea kupokea maarifa ya kujifunza, kukuza na kupandikiza attitude au na tabia zao za kila siku, wana access ya kutumia mitandao hii ya kijamii. Kwa kuweka sera hii na ambayo inaenda kuruhusu moja kwa moja kijana kuweza kuaccess video zisizo na maadili kwa taifa letu, tunaona imeenda kugusa pabaya kwenye mmomonyoko, kwenye stability ya taifa letu la leo, lakini pia taifa letu la kesho, tukimaanisha vijana wanaokua. Na tumekuwa pia tukiona trending ambayo inaendelea kwenye jamii zetu. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kijinsia, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ulawiti, kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la unyanyasaji wa kingono kwa watoto, lakini pia kwa watu wazima. Vitu kama hivi kama taifa lazima tukae tujiulize vinasababishwa na nini. Na sisi kama taasisi na ambao tunafanya kazi na vijana pia tunawaona, tunaziangalia na tunaziobserve tabia za vijana wetu tunaofanya nao kazi kuanzia kwenye ngazi ya kata mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tunayaona mabadiliko ya kitabia ambayo sisi kama taasisi yanatutisha na leo yametusukuma kutoka mbele kukemea. Mabadiliko haya ya kitabia kwa vijana wetu yanasababishwa na vitu vingi sana, lakini kikubwa zaidi ni maendeleo. Maendeleo haya na ambayo sisi tunaweza tukaamua kuyapokea kwa namna hasi na yakaenda yakatuharibia. Maendeleo ni kitu kizuri, ukuaji na accessibility ya mitandao ya kijamii ni kitu kizuri sana, kwa sababu mitandao ya kijamii kimekuwa ni kitu kinachotumika sana kwa mazungumzo au kwa urushiaji wa taarifa rasmi, lakini pia na usio rasmi, kwa maana katika makundi zogozi na vitu vingine. Kwa hiyo kimekuwa ni kitu ambacho kinaturahisishia sisi kupata taarifa, lakini lazima pia kiwe ni kitu ambacho tunaweza kukicontrol ili kisiweze kuharibu misingi, taratibu, tamaduni na the way wa Tanzania tumeendelea kukua, tumeendelea kujifunza na tumeendelea kulilea taifa letu kwenye kesho tunayoitazamia. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekaa na tumefanya kikao chetu jana tukijumlisha viongozi wote wa taasisi katika ngazi ya taifa, lakini pia katika ngazi ya mikoa, na tumekuja na adhimio. Na adhimio letu ni kuleta mapendekezo kwa serikali na kwa mamlaka husika. Na tayari tumeandika barua ambayo itaenda kuwasilishwa TCRA kwa mkurugenzi wetu Bwana Jabil Bakal, lakini pia tumeandika barua ambayo tutaipeleka moja kwa moja kwenye Wizara ya Habari kwa kaka yetu Mheshimiwa Nape Nnauye, tukiwa tunaelekeza na tunatoa ushauri na tunatoa mapendekezo kwa serikali kuweza kuiangalia hii mitandao ya kijamii, hususan huu mtandao wa X. Nadhani hata jina lake lilivyokaa limekaa kimashaka, lakini jina tusizungumze nalo, content kinachotoka mule ndani ndio kinatugusa zaidi. Tuende serikali yetu iende ikaangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaicontrol hii mitandao kutoharibu maisha ya vijana wetu. Matumizi au uangaliaji wa X umekuwa na addiction, ni kitu ambacho ni sawa sawa na ilivyokuwa pombe, ni sawa sawa na ilivyokuwa sigara, ni sawa sawa na ilivyokuwa mihadarati mingine kama madawa ya kulevya, na ndio the way inavyotumika kuharibu pia mentality za vijana wetu. Na kikubwa zaidi, kitu hiki kinaenda kuua ufikiri. Uwezo wa binadamu kufikiri unaharibika sana kwa uangaliaji wa video za ngono. Nadhani Watanzania wenzangu wote watakuwa mashahidi na wakipita kufanya research mbalimbali, kuna data zinazosapoti kitu hiki. Sisi kama taifa tunalipokeaje hili? Sisi kama taasisi ya Sisi Tanzania, na ambao tuna slogan yetu inasema kijana ongea na mwenzio, tumeamua kulichukua hili na kuliweka mabegani, kulivalia kidete kweli kweli, kuhakikisha kwamba mitandao hii ovu na ambayo imeanza kupandikiza nia ovu kwa Watanzania na especially vijana na watoto wetu inakoma na iendelee kufanya uharibifu huu. Kwa tukiwa tumeita leo ndugu zetu waandishi wa habari, ni waombe Watanzania wote, lakini pia ni waombe waandishi wa habari kwamba nyinyi mna nafasi kubwa sana ya kuona ni kwa namna gani mnaweza kuzicontrol hizi information zinazopanda. Sasa hivi ukichukua simu yako ya kiganjani Na ukabonyeza mtandao wa X, kitu cha kwanza utakachoanza kukutana nacho kinaweza kikakushangaza, kwa sababu kuingia, haijalishi umefollow haujafollow, utaanza kukutana na content ambazo zina mahusiano ya moja kwa moja na mitandao ya ngono. Kwa sababu gani? Kwa sababu limekuwa ni jambo huru, na jambo huru hili ambalo sisi watoto wetu wanatumia hii mitandao ya X, vijana sasa hivi tunatumia hii mitandao ya X, Instagram, Twitter na mingine kushare taarifa, ni sehemu ambazo tunaingia, tunajua kabisa kuna vijana wetu wengine au kuna vijana wengine wa Kitanzania wanatengeneza hela. Hii mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya sehemu yao, ni moja kati ya ajira yao kutokana na vitu wanavyovifanya. Na tunatambua pia mchango mkubwa ambao wanaufanya katika kuendelea kukuza teknolojia yetu nchini.